Na mtazamaji wa TV Afrika, kama ndo kwanza unaungana nasi, kumbuka hii ni meza ya duara ya ATV Africa. Meza Duara ni kipindi ambacho kinatupa wasaa wa kutizama mambo kwa kina zaidi, na leo tunaitizama Tanzania na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambayo alitoa siku ya Jumapili katika ibada mkoani Geita, wilaya ya Chato, ambapo Rais Magufuli alisema kwamba mtoto wake aliugua ugonjwa wa coronavirus COVID-19, lakini alitibiwa kwa njia za asili za kujifukiza kwa kutumia mitishamba, limao, ndimu pamoja na vitunguu swaumu. Rais alisema mtoto wake hivi sasa anaendelea vizuri baada ya kupona korona kwa kutumia njia hizo. Hata hivyo, rais hakuweka bayana kwamba vipimo vilivyothibitisha kwamba mtoto wake anaugua ugonjwa wa corona virus COVID-19 alivitoa wapi. Mtazamaji wa TV Afrika, kama ndo kwanza unaungana nasi, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike, ukatoa maoni yako na ukashare habari zetu. Mtazamaji wa TV Afrika, utakumbuka hivi karibuni rais alikataa vipimo vinavyotumika katika maabara ya jamii ya taifa, akidai kwamba vipimo katika maabara hiyo havitoi majibu ya ukweli, na alisema wamefanya sampuli mbalimbali za oili, mafenesi, ndege, kware, mapapai, mbuzi pamoja na kondoo, na majibu yalikuja kwamba papai ana virusi vya coronavirus COVID-19 na mbuzi pia ana virusi vya coronavirus COVID-19. Rais alienda mbali zaidi na kuvunja bodi ya wakurugenzi wa maabara ya jamii ya taifa na kuagiza uchunguzi ufanywe chini ya waziri wa katiba na sheria Mwigulu Nchemba. Mtazamaji wa TV Afrika, tunatambua kwamba baada ya tukio hilo waziri wa afya alitangaza timu ambayo ilitakiwa kufanya uchunguzi wa kuthibitisha kwamba maabara hiyo haina mkono wa mabeberu na kwamba hata vifaa ambavyo viko kwenye maabara hiyo havina dosari ama vina dosari. Leo rais anatuambia mtoto wake aliugua ugonjwa wa coronavirus na amejitibu kwa njia za asili. Swali ambalo rais ameiacha kwa jamii ni kwamba je, alipata wapi vipimo ambavyo vimethibitisha kwamba mtoto wake ana ugonjwa wa coronavirus COVID-19 wakati yeye alikataa vipimo ambavyo vilikuwa vikitumika katika maabara ya jamii ya taifa na kusema kwamba vifaa vya kupima ugonjwa wa coronavirus vilivyoletwa na Wachina vina maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Mtazamaji wa TV Afrika, utakumbuka kwamba rais jana alifiwa na dada yake ambaye alikuwa akiugua ugonjwa wa coronavirus COVID-19, lakini bado haijathibitika kwamba dada wa rais aliugua ugonjwa huo na vipimo vilitoka wapi. Mtazamaji wa TV Afrika, baada ya rais kuthibitisha kwamba mtoto wake aliugua ugonjwa wa coronavirus, hata hivyo hakututhibitishia kwamba dada yake ambaye amefariki dunia kwa ugonjwa wa coronavirus alipimwa na nani na ilikuwaje asitumie njia za kujifukiza mpaka akafariki.